Okay, hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya Jobless Man. Okay, so hapa tutaenda kujifunza jinsi ya ku-add indicator kwenye chart yetu, kwenye main chart, lakini pia tutajifunza ku-add indicator juu ya indicator. So labda nianze tu moja kwa moja jinsi ya ku-add indicator, lakini hapa tunaangalia tuna base sana kwa kutumia hizi simu zetu za mkononi, Android phones au yeyote mwalba mwenye iPhone na kadhalika. So uta click chart yako, uta click ya screen yako, ukisha click itakuja hizi option huku pembeni, then uta click kwenye hii symbol ya F. Baada ya hapo utachagua indicator yako. Kama unaangalia hapo juu wameandika kabisa indicators, so hizi ni baadhi ya indicator ambazo MT5 anazo. So labda taka ku add moving average, uta click moving average, unaweza uka customize hapo. Maybe unataka period labda ya 14, ya 14, labda shift iwe ni 0. Okay, so unaweza ukaweka labda tuseme tutumie black color, okay, kind of. So unaweza uka click hapo na hiyo moving average ikaja namna hiyo kama mnavyoona, lakini pia labda tunaweza tuka add moving average nyingine hapo hapo kwenye hiyo main window, sorry. Okay, na click kwenye hii symbol ya F kama kawaida, na click na add kwenda kwenye main chart kama mnavyoona hapa, na click hii hapa. So then na click tena moving average, labda sasa hivi nataka moving average yenye labda period ya 50, yenye period ya 50, lakini ikiwa shift 0, but color let me select now gold. Is it gold? I don't think so, but ni hivyo. So tai click hapo kama mnavyoona, na hizi moving average unaweza ukatumia kwa namna mbalimbali. Kama hapa, kama ukiangalia kwamba kwenye uptrend moving average nyeusi, ambayo moving average ya hii nyeusi inakuwa na period ya 13 inakuwa juu na yenye period ya 50 inakuwa chini, lakini pia hiyo ni kwenye uptrend. Kwa hiyo kama unavyoona hapa pia market imeshabadilika, ni uptrend sasa hivi kwa sababu moving average nyeusi iko juu na ile ya period ya 50 iko chini, lakini tofauti na hapo pia tunaona kabisa kuna double bottom chini hapa. Kwa hiyo hapo ilipo market inarudi kufanya retest kwenye neckline hili iweze kupanda juu. Na itafanya retest vipi? Itafanya retest baada ya kutouch hii moving average nyeusi ambayo ita act kama support sasa, then ita support price kwenda juu zaidi. Okay, labda tu add indicator nyingine ambayo itakuwa ni stochastic indicator. Tuta add kwenye hapa, tuta click hapa main chart, then baada ya hapo tutaenda somewhere hapo wameandika oscillators. So oscillators tutapata stochastic. Okay, stochastic kama mnavyoiona hii hapo, nitai click then uta customize unavyotaka wewe. Baada ya hapo uta click done, stochastic itakuwa imekuja hapo. Tuna add indicator to the main chart, but unaweza uka add indicator to the indicator, yani indicator ndani ya indicator nyingine, sawa eh? So una add vipi? Kama hapo nataka labda ni add indicator, lakini ikiwa ndani ya indicator hii hapa tunayoiona hapa ya stochastic, nataka ni add indicator hapa nyingine ambayo itakuwa ni moving average nyingine. So nikitaka ku add hapo indicator hapo ndani nitafanya nini? Nita click kama kawaida screen, nitaenda kwenye alama ya F, then nitaangalia hapa wameandika kwamba kuna unaweza ka add kwenye main chart, lakini pia unaweza ka add kwenye indicator window. So mimi nitachagua kwenye indicator window, nita click hapo indicator window. Then baada ya hapo nita click indicator yangu ni moving average ambayo naenda ku add, labda nitaenda kuweka labda tuseme period ya 21, nitaweka shift ya minus 1. Okay, hapo na customize kulingana na unavyotaka, labda niseme apply to labda to first indicator, I mean to first indicator factors, sijui nitaweka hapo indicators data. Okay, right. So nitachagua rangi, labda niweke rangi hii hapa, then nitafanya hivyo. Okay, kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimeadd indicator nyingine, rangi kidogo inakuwa hazionekani. Okay, naweza nikafanya hivi. Nikitaka ku customize hiyo indicator tena, lakini nikawa nimeshaika hapa, nita click F, then nisha click F naenda kuangalia indicator gani ambayo nataka ku customize. Ni hii hapa move average ambayo ipo kwenye indicator window hii ambayo ni hii hapa chini, then nitaenda kubadili rangi.
Labda nataka rangi nyingine ambayo labda ni hii hapa, then nita click done. So umeona imebadilika sasa hivi, okay, kama mnavyoona hapo. Lakini pia naweza nika delete hizi indicators zote ambazo nimeweka hapa. Naweza nika delete indicators zote ambazo nimeweka mahali hapa. So nita delete vipi? Na click screen, naenda kwenye ile symbol ya F, then naenda kwenye alama ya delete kama mnavyoiona hapa delete, nita click delete, then kuna vibox vitatokea hapo, utachagua indicator ambazo itabidi unataka udelete. Kwa mimi na delete indicator zote, labda nimechagua zote, then baada ya hapo nita click hii alama ya dustbin tena kwa ajili ya kudelete. Kama mnavyoona chati yangu sasa nimedelete indicator zote na haina indicator hata moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuadd indicator kwenye main chart, lakini pia kuadd indicator juu ya indicator nyingine, lakini hali kadhalika pia jinsi ya kuzidelete hizo indicator kama ukiwa huzihitaji kwa muda fulani. So asanteni sana na endelea kufuatilia channel ya Jobless Man kwa kupata elimu zaidi kuhusiana na swala zima la biashara ya forex. Asanteni sana.